Kwa majina naitwa Dr. Caroline Damian, ni mkurugenzi msaidizi ninayesimamia huduma kutoka katika idara ya tiba, Wizara ya Afya. Wizara imeandaa kambi hizi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi katika ngazi za mikoa, kwa maana karibu na wananchi zaidi. Tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya. Imefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya kutolea huduma, lakini kuwekeza katika wataalam, watoaji wa huduma kwa maana ya madaktari bingwa, lakini pia vifaa vya uchunguzi na ugunduzi wa magonjwa mbalimbali. Sasa uwepo wa miundombinu hiyo inaendana sambamba ama inatakiwa kutafsiriwa na wananchi ambao wanapata huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Na kwa mantiki hiyo, Wizara ya Afya imeweka kipaumbele kikubwa sana kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zinawafikia wananchi karibu na maeneo yao. Kwa lengo kuu la kambi hizi za utoaji wa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi katika ngazi ya mikoa ni kuhakikisha basi wananchi wanapata huduma, lakini pia tunawapunguzia gharama za kusafiri kwenda katika hospitali zetu za kanda na hospitali zetu za taifa pamoja na hospitali maalum. Lakini lengo la pili ni kuongeza ubora wa huduma. Tunafahamu madaktari bingwa hawajitoshelezi kwa asilimia kubwa, lakini ambavyo ukanda mzima wameunganisha nguvu kuweza kuleta madaktari bingwa wa kutosha katika mkoa mmoja, inasaidia kuhakikisha kwamba zile huduma za kibingwa za msingi zinazopaswa kutolewa katika ngazi ya mkoa basi zinaweza kupatikana. Kwa hiyo tuna kambi 6 ambazo zimeandaliwa na zitafanyika kwa muda wa wiki 2. Tuna kambi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Tanga kwa maana ya Bombo, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma, Maweni, pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kwa kambi zote hizi 6 zinatarajia kufanyika kwa nyakati tofauti. Tumeanza na kambi 3, lakini kambi 3 zitafuata baada ya kambi hizi 3 za awali kukamilika. Katika kambi hizi 3 tumefanikiwa kuona wagonjwa takribani 3744, ambako kati ya hao wagonjwa zaidi ya 70 wameweza kufanyiwa huduma za upasuaji na wagonjwa wengine kadhaa wameweza kuainishwa kwamba wanahitaji kupata huduma za ubingwa bobezi. Kwa hiyo wale wote ambao tunadhani wanahitaji kupata huduma za ubingwa bobezi zaidi, wao pia tutawaona awamu ya pili, ambapo hospitali zetu za ubingwa bobezi, mfano hospitali ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya taaluma ya matatizo ya moyo, watakuja kwa ajili ya kutoa hizo huduma za ubingwa bobezi. Lengo la serikali ni kuhakikisha mwananchi anapata huduma zenye ubora.
Kwa majina naitwa Dr. Alex Magufwa, ni mratibu wa huduma za tiba Wizara ya Afya na mlezi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huu wa Tanga kwa jina la Bombo. Kwa ujumla kambi yetu imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu mpaka muda huu, mpaka siku ya jana tumefanikiwa kuona jumla ya wagonjwa 1945. Na siku ya kwanza, siku ya Jumatatu tuliona wagonjwa 615, na Jumanne siku ya pili tuliona wagonjwa 737, na Jumatano tuliona wagonjwa 593. Na kati ya wagonjwa hao 1995 tuliowaona, tulifanikiwa kufanya operation 6, operation 20. Na kati ya hizo operation 20, operation 7 zilikuwa za wale wagonjwa waliohitaji operation za ujumla, na wagonjwa watatu walikuwa wagonjwa wa kina mama wenye matatizo ya uvimbe na kadhalika ambao walifanyia operation, na wagonjwa watatu walikuwa ni wagonjwa waliofanyiwa operation za mifupa, na wagonjwa wengine 6 walikuwa ni wagonjwa waliofanyiwa operation za pua, masikio na koo, na mgonjwa mmoja alifanyiwa operation ya kibofu. Na operation hizi zimekuwa zikiendelea vizuri, na hadi sasa tuna wagonjwa wengine 25 ambao wanategemewa kufanyiwa operation siku hii ya leo. Na tumefanikiwa kutoa rufaa ambazo zilikuwa ni matokeo ya uchunguzi uliofanyika kwenye kambi hizi, jumla ya rufaa 14. Na kati ya hizo wagonjwa 9 waligundulika na matatizo ya moyo ambayo yalihitaji kufanyiwa uchunguzi na upasuaji kule Jakaya Kikwete Cardiac Institute, na wagonjwa wengine walipelekwa Ocean Road ambaye ni mgonjwa mmoja aliyekuwa na saratani ya titi, na wagonjwa wengine walipelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya taifa, hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa jumla kambi hizi zimekuwa ni nzuri na mwitikio umekuwa ni mkubwa, na madaktari wanajituma sana Kuhakikisha huduma zinawafikia wataalamu, lakini pia kuwasaidia madaktari husika ambao wako hapa, kwa sababu lengo la hizi kambi ni pamoja na kuwafikia wananchi, lakini pia kuwajengea uwezo wale wataalamu ambao wako kwenye hospitali hii. Kwa ujumla, kambi hizi kwa hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga hapa Bombo ni kambi ya kwanza, lakini itakuwa ni mwendelezo. Huu ni mwanzo mzuri. Kama ujuavyo, Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye sekta hii ya afya, na hivyo tutakuwa tukienda mbele zaidi. Safari hii imeanzia hospitali ya rufaa ya Bombo, lakini baadaye tutakwenda kwenye vituo vya afya ya msingi ambako kule napo tutaweka kambi kama hizi. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wananchi waweze kuhudhuria pale ambapo kambi hizi watakapozisikia zikitangazwa, kwa sababu zinawasaidia sana kuwafikishia huduma huko huko walipo kwa viwango vile vile vya kitaifa.